Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuliyoyashuhudia ni kweli na yameakisi ubora wa Young Africans au kuna chupri chupri?
Chupli chupli neno chupli chupli neno la Haji hilo.
Chupli chupli inamaanisha ujanja ujanja.
Misemo ya Haji chupri ujanja ujanja.
Mimi sijui kama wachezaji wawili wataongea Nasri na George, wanaweza wakabadilisha tuni ya nzima ya timu. Kumbe inawezekana wakati mwingine kuna wachezaji wawili wameondoka Simba, ghafla Simba inaanza kuwa ya kawaida sana. Alafu kuna wachezaji wawili wameingia Yanga, afu Yanga inaonekana timu tofauti. Wale yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho, they compose, wanatengeneza tune ya Yanga, umiliki wao wa mpira. Nazungumzia tu kwa ujumla jinsi ambavyo Yanga wamebadilika, kwa sababu Yanga miaka nenda rudi, of course wanapokosa aina ya wachezaji fulani, culture yao inajulikana. Wide players tangu wakati huo akina Lunyamila, akina Ngasa, Msuva, always hata Tuisila hivyo wako pembeni sana, kasi, crosses. Lakini hii composure Thabani Kamusoko aliwahi kuileta Yanga kidogo ikaondoka ondoka katikati, lakini Aucho na Bangala wanaileta tena, controlling rhythm of the match.
Umerejesha.
Achana na wengine wakina Moloko, watu wa pembeni wakina Juma pale in the middle of the park, Yanga watasumbua watu wengi sana kwa jinsi walivyokuwa na composure. Wamekuja wakaiua Azam kabisa kabisa, kwa maana ya umiliki, kutokuwa na haraka, kufanya build up za uhakika kutoka nyuma, walinzi wakati hawabutui, kipa habutui, na ukifika kwa kina Bangala na Aucho, yani unaona kabisa transition ya timu. Alikuwa anazungumza Anuari hapa, kuanzia katikati, kuanzia nyuma, katikati na hadi kwenye attacking. Attacking ni kitu ambacho kinakuja baadaye ku create chances kama mna utulivu kutoka nyuma. Jaribu kuangalia hilo bao la pili ambalo zilipigwa pasi nyingi, lakini angalia utulivu wa Bakari. Alimpiga chenga mtu upande wa kushoto, akavuka mstari, akasogea mbele, akaenda kurelease pasi.
Yes.
Ukiwa kama mlinzi wa kati pale umeshafanya kazi yako, umekuja umefanya kazi ya viungo, amekwenda kurelease ku create half chances kwa Fei, Fei Yakuba, Yakuba Moloko. Kwa hiyo kwa sasa they are fantastic side. Ukiangalia Yanga, sitaki kuzungumzia finishing kwa mfano ile ya Mayele top class, lakini unazungumzia timu kwanza inachezaje, kwa sababu kwa mfano bao la Mayele unaweza ukasema ni juhudi binafsi za Kibwana, of course na Mayele ana uwezo mkubwa wa kumalizia, lakini angalia bao la pili linawakilisha Yanga iko vipi sasa hivi.
Kibwana Shomari.
Sawa. George Mwangile, nilikuwa nikisikiliza hapa takwimu kwa umakini kabisa, na kwa uzoefu wangu, kwa umri mdogo nilokuwa nao, ukisikia mechi imemalizika kwa aliyeshinda akipiga pasi zaidi ya 600, lakini aliyepoteza pia naye kapiga pasi zaidi ya 400. Kuna wakati mechi inakamilika, alotawala mchezo anakuwa amecheza pasi 400, si ndio?
Yeah.
Lakini inaonyesha zilichezwa pasi nyingi sana. Hii inaashiria ulikuwa kuna mchezo aina gani hasa?
Na ndio maana kuna baadhi ya takwimu nilikuwa nimeomba Anwari azirudie, na nikimnukuu Johan Cruyff aliwahi kusema angalia takwimu afu nenda kaangalie, nenda sasa kajiridhishe kwenye mechi, au angalia mechi afu rudi kwenye takwimu. Kwa hiyo vitu pia vinafanana. Ndio maana nilitaka takwimu nne tu ya chances zilizotengenezwa, dribble, interception na tackles. Na maana yangu kwa nini nilizihitaji hizo. Na jana juzi niliandika caption kwamba Yanga ni irresistible kwa jinsi wanavyocheza sasa hivi. Yaani unaanza kuangalia wapi unapoenda kuwazuia jinsi wanavyocheza. Katika football ukiwa unashambulia kuna zoni kama tano hivi. Winga moja, winga ya pili, alafu space moja ya kulia tatu, alafu space moja nne na central tano. Katika hizo zoni zote tano Yanga wanavyocheza, at least kila zoni kuna mchezaji mmoja. Yaani katika kila zoni zile tano angalau kuna mchezaji mmoja. Kwa wakizidi wawili fresh, lakini hawatakiwi wazidi wawili. Kwa sababu tunasema katika zoni moja wakizidi wachezaji wawili maana yake ni kama mnajikaba. Kwa angalau mmoja na wasizidi wawili, na ndio Yanga wanachokifanya. Kwa nini zinasaidia kuwa katika kila zoni kuwe na mchezaji angalau mmoja? Mmoja inasaidia mabeki, maanake beki ni impossible kupoteza mpira. Yaani kama wewe ni Bakari ama Jobu, ukiwa na mpira mguuni, ukinyanyua kichwa upande wa kulia katika zoni moja yupo Juma.
Katika zoni moja tena upande wa kushoto yupo Yakuba. Katika half space, kwa sababu Juma kule anashambulia, Moloko huwa anaingia ndani. Kwa katika half space ya kulia kuna Moloko. Katika half space ya kushoto kuna Feitoto. Central kuna Mayele. Kwa hizo half space, katika hizo zoni zote tano kuna angalau mtu mmoja. Ndio maana Edu pale alivyosema alivyopanda Bakari ana option. Angeweza kupiga kwenye winga kwa Yakuba, kwenye half space ya kushoto kuna Fei, central kuna Mayele, angesema ushift upande ule ni okay. Lakini ya pili inayosaidia, angalia Yanga wakipoteza mpira. Ndio hapo narudi kwenye interception. Akipoteza mpira Yanga ni kwa sababu katika kila zoni kuna angalau mchezaji mmoja na ni watano ambao wako juu na wapo karibu karibu, ni rahisi sana kuanzisha counter pressing. Kwa hata akienda kupresi Mayele akijiangalia ni Fei yuko hapa, Yakuba yuko hapa. Kwa hiyo ni rahisi, ni ngumu sana kupigiwa safa bwege. Kwa hiyo wanaweza wakaiba ule mpira. Kwenye dribbles ni kwa sababu Yanga wanafungua sana space. Space zinafunguka mno. Katika kila sehemu kuna mtu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuzifungua space. Na kama wewe ni Azam, kila ukiangalia kwenye bega kuna mtu, kuna mtu. Yanga wako kula, movement zipo za kutosha. Hata alivyoingia winga wa kushoto Faridi.
Faridi. Yeah.
Mwangalia alikuwa na pop up kila sehemu. Kwa kama wewe labda ni Sospita au Po Katema, unaona, yuko wapi? Katokea huku, kadondokea huku, katokea huku, kadondokea huku. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwenda kwenye kuwamaki. Na hii ni kazi ambayo inafanyika uwanja wa mazoezi. Na ndio maana tunawasifia pia Bangala na Aucho, ni kwa sababu moja, wana options mbele. Kama ni central midfield ukinyanyua kichwa afu hauna option, utapiga long ball au utapiga pasi salama.
Itapotea.
Kwa unapiga pasi nyingi sana za mbele. Na hapa ndo tunaporudi kwenye chance ambazo wamezi create Yanga. 13 dhidi ya 4. Kwa nini nilitaka hii Anwar arudie? Huwezi kutengeneza chance kama kwenye timu yako hauna tunasema verticality, kupiga pasi nyingi za mbele. Mwangalie Bangala na Aucho. Option ya kwanza, mpira ukiwa mguuni, head up, wamenyanyua kichwa, pasi mbele. Yaani watalazimisha pasi iwe ya mbele.
Na itapita,
Ndio chance ambazo watakiwa utengeneze, kwa sababu huwezi kutengeneza chance kama safu ya kiungo ya timu pinzani huwezi kuivunja. Kwa hiyo ile lazima pasi ipite. Ikipita ndio inaenda sasa kwa wale viungo watatu washambuliaji mpaka kwa mshambuliaji. Rudi kwenye tackles. Kwa nini Yanga wana moja tu? Mtu anaweza kusema labda wako poor. Hapana. Binafsi mimi nikiona timu ina tackles chache, kwangu mimi maana yake wana defensive structure nzuri. Paul Maldini aliwahi kusema ukiona beki anafanya tackling maana yake positional alikuwa sehemu mbaya.
Yeah, ni kweli.
Maana yake positional alikuwa sehemu mbaya, kwa hiyo akalazimika kufanya tackling.
Simba.
Yanga wana tackles moja tu. Maana yake wakipoteza mpira positional kila mtu anajua wapi awepo. Kwa hiyo hata ukipiga mpira hence ndo zinakuja zile interception. 16 Azam walikuwa nazo 23, ni kwa sababu ya Sospita pamoja na Paul Katema. Muda mwingi sana walikuwa sehemu ambazo ni sahihi. Na Yanga hizi interception kama Anwar atakuja kukuletea Jeno tangu msimu umeanza, utaziona idadi zake ni kubwa, kwa sababu wanachokifanya Bangala na Aucho, waangalie ni mara ngapi wameanguka chini kufanya tackle. Hawaanguki, wanajua sehemu gani ya kuwepo, wana intercept mpira. Mwangalie Jobu, mara chache anafanya tackling. Mwangalie Mwamnyeto, mara chache anafanya tackle. Uwezo ukamuona hivi. Ni kwa sababu positional wanajua wapi wanapotakiwa wawepo.
Yeah.
Na hiyo kazi inafanyika uwanja wa mazoezi Ahmed. Ndio maana Yanga jinsi sasa hivi wanavyocheza, wanacheza na swaga, ile arrogance kwamba sisi tunajua kuliko nyie. Wanajua akiwa na mpira nini cha kufanya. Fei anazidi kuimprove, na nafikiri kuimprove kwa Fei, muda mwingine unasema sio kocha tu, fanya mazoezi na watu ambao wenye uwezo pia. Kwa hiyo wanakuwa kama ni walimu wako katika mechi. Ni kitu ambacho anafaidika kuwepo kwa Bangala na Aucho. Fei ilikuwa anaweza kucheza sana mpira goli akiliangalia.
Yeah.
Sasa hivi ameimprove, goli likiwa amelipa mgongo. Position ambazo Jumamosi alikuwa anazichukua kabla ya kureceive mpira ilikuwa ni problem kwa Sospita, kwa sababu ukiwa playmaker, mimi ni Sospita, natarajia huko mgongoni kwangu. Nikigeuka hivi kama mgongoni sikuoni, niko matatizoni. Kwa Fei alichokuwa anakifanya nenda kushoto kulia, kushoto kulia. Kwa alikuwa anawadrag wale pembeni wanaondoka. Wakiondoka ndo pasi za mbele zinazofunguka kwa Aucho na Bangala. Ni sawa pia na Moloko. Yanga alimzoea Tuisila na pembeni sana. Moloko muda mwingine anaingia kwenye half space.
Anafinya na
Kitu ambacho ni difficult kwa center back, kwa full back na kwa midfield.
hivi Ambangile, Yakuba alijikutaje kwenye ile position ya bao la pili?
Yeah.
Kwa sababu Yakuba ni wide, eh?
Yeah.
Lakini angalia alipopasiwa na Toto, na Fei mpaka akamsogezea Moloko.
Yeah. Kwa nini Yakuba alikuwa ile sehemu na kurudisha pale pale kwenye zile zoni tano? Kwamba kocha wa Yanga ametoa maelekezo ni lazima katika kila zoni Angalau kuwe na mchezaji mmoja. Yakuba alijikuta pale ni kwa sababu Mayele alidrift wide. Kwa Mayele ka drift wide, maana yake yuko kwenye wing.
Yeah. Akampa njia.
Central lazima kuwe na mtu mwingine, ni zoni nyingine. Ndio maana Yakuba naye akaenda pale. Kwa ili zoni zile zote tano kuwe na mtu, kwanza lazima kuwe na rotation na movement. Kwa mchezaji lazima ujue mwenzangu akihama, mimi na cover ile sehemu yake. Kwa kama yani akiondoka Fei kwenye half space ya kushoto kaenda kwenye central, maana yake Mayele inabidi aende kwenye half space. Ni lazima uhakikishe verticality, pasi za mbele, kwa sababu katika zoni moja kama hamna mtu, maana yake mpira kwenda mbele inakuwa ni ngumu sana. Kwa zile movement na rotation za wachezaji wa Yanga zinasaidia mabeki na viungo wa Yanga kuprogress mpira mbele, na ndio maana chance wanakuwa wanatengeza nyingi, 13-4 kwenye big games. Hizi ni chance nyingi sana.
Wengi wame observe ongezeko la pasi nyingi sana kwa Young Africans. Kitu kingine cha ziada ambacho wameki observe second half kwa Young Africans ni kitu gani ambacho kinaitofautisha pengine mechi hii ya dabi ya juzi na michezo mingine iliyopita?
Unajua, mimi ni mmoja kati ya watu waliosema Yanga ikifika dakika ya 60 wanakata pumzi, na it was obvious. Ilikuwa ni kweli kabla ya mechi hii kuna kitu wamekiongeza kwenye fitness, inawezekana wanafanyia kazi, na ndio maana ya benchi la ufundi na kuelewa matatizo yao yako wapi. Na hata sasa hivi ukiangalia picha nyingi za Yanga kwenye website yao inaonekana wanafanya sana kazi gym, wanafanya sana kazi mazoezini, na wanavyoshinda wanazidi kupata swaga. Walikuwa kweli wanakata pumzi, dakika ya 60 ikifika wanakuwa tofauti, lakini hii na labda tutakavyoendelea watakuwa ni timu tofauti.